Asante Jehova. Tamani kukaa uweponi mwa Bwana katika ibada ya leo, kutane na Mungu. Wapo wengi wanakutana na mapepo na majini. Wapo wengi wanakutana na miungu. Wapo wengi wanakutana na mizimu. Wapo wengi wanakutana na maji na mafuta. Lakini wao wamekuja kukutana na Bwana asubuhi ya leo. Hebu jiunganishe na Bwana asubuhi ya leo, maana uwepo wake uko mahali hapa, maana nguvu zake ziko mahali hapa, maana uwezo wake uko mahali hapa. Katikati ya kusifu na kuabudu, mara zote Bwana huwa anashuka na Bwana huwa anakutana na changamoto. Haijalishi una changamoto ipi mpendwa, haijalishi unapitia nini mpendwa, ziacha changamoto, mwangalie Bwana, maliza changamoto, kwa sababu hata kama ukiziangalia changamoto zako hautaweza kuziondoa changamoto zako, lakini utakapomwangalia Bwana katikati ya kuabudu, utakutana na mkono wa Bwana, naye ataziondoa changamoto zako asubuhi ya leo, maana uweponi mwake yeye yupo. Tamani kukutana na uwepo wa Bwana asubuhi ya leo, maana utakapokutana na uwepo wa Bwana umekutana na yeye Bwana mwenyewe. Yosoboshika ya mantorobosika. Uweponi mwako Bwana. Shekere bababosika ya manto. Tunahitaji ibada ya Kipentekoste, ibada ambayo tunamhitaji Bwana. Hatuhitaji mafuta wala maji, hatuhitaji mafuta wala maji, hatuhitaji chumvi wala matope. Tunalihitaji jina la Bwana, tunahitaji damu ya Yesu. Shepo sampata rabobosheke. Sioni hasara kuwepo uweponi mwako Bwana. Natamani wakati wote niwepo uweponi mwako Bwana, maana ndani ya uwepo wako ninaona nguvu zako, ninasikia sauti yako ndani ya uwepo wako. Asante Bwana. Rikata ya mato robosete. Rikata ya mato robosika ya mato. Uweponi yawe, ninapokuwa katika uwepo wako, hata kama kuna changamoto, ile changamoto inakaa chini na ninapiga hatua nyingine, maana wewe ndiye Bwana wa hatua zangu. Nipe hatua nyingine tena asubuhi ya leo Bwana. Nipe hatua nyingine tena asubuhi ya leo Bwana. Nipe hatua nyingine asubuhi ya leo. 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 Nipe hatua tena Bwana. Inawezekana nilikata tamaa sana. Inawezekana nilikata tamaa sana, lakini leo nataka unipe hatua nyingine Bwana. Osekamato. Sata kaboshi karababosita yamato. Hatua Yesu wangu. Hatua katika changamoto hiyo. Nijua changamoto ni ya kupita, lakini wewe Bwana ni mwezeshaji wangu. Asante Yesu. Nipe hatua nyingine ya imani. Nikiweka imani kwako Bwana, yote yanawezekana. Hatua, niongeze imani Bwana. Niko hapa kupewa hatua nyingine Bwana. Niko hapa kupewa hatua nyingine. Inawezekana hatua zangu sete ya mato robosika ya mato. Baba, hatua zangu zina kikomo, lakini nikitembea na wewe Bwana ninawezeshwa, maana wewe ndio Mungu wa hatua zangu.
Wewe Bwana, ninahitaji unipe hatua nyingine tena ya imani, maana ndani ya imani kuna ukombozi, maana ndani ya imani kuna ushindi. Pasipo imani hakuwezekani kitu chochote. Bwana, nipe hatua ya imani tena siku ya leo, nikutane na wewe kwa viwango vingine tena. Ndio maana ukatupa faith victory, kwa sababu ndani ya kuamini kuna ushindi na uhuru. Niongezee hatua nyingine ya imani Bwana, ili Bwana niendelee kukaa chini yako, nisiziangalie changamoto, nikuangalie wewe Mungu, kamilishaji wa changamoto. Yes Lord, mwanadamu hawezi kunitendea chochote. Unafanya mambo ambayo, yes Lord, unatoa faraja mahali ambako nimevunjika moyo na kukata tamaa. Leo Bwana niko mahali hapa kupewa faraja nyingine. Hata ili ninaloliona ni gumu, utalifanya. Unafanya Mungu. Sanderaboshika ya masoto. Yes. Oh. Faraja ambayo unatenda mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya, mambo ambayo Erika Yamato Robosika Yamato. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi. Nisaidie kumshika jirani yako mkono kama ishara ya kumtazamisha Mungu afananishi. Nisaidie kumshika jirani yako mkono. Pandisha mkono wake juu na mwambie Baba hafananishwi. Seta ya matorobosika. Hiyo ni ishara ya ushindi. Hiyo ni ishara ya kuweza. Haufananishi na kitu. Haufananishi na kitu. Shusha mkono wa jirani yako. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu ribosika ya mato. Leo nimekuona katika viwango vingine tena Mungu. Asante juu ya kila mmoja aliyekuja katika ibada ya leo Bwana. Asante kwa jinsi ulivyoonekana kwetu. Asante kwa uwepo wako, maana katikati ya uwepo wako tunawezeshwa, katikati ya uwepo wako tunatiwa nguvu, katikati ya uwepo wako tunaimarishwa, katikati ya uwepo wako tunaongezwa viwango vya imani tena, katikati ya uwepo wako tunafanyika kuwa washindi, katikati ya uwepo wako tunainuliwa tena. Katikati ya uwepo wako Bwana tunawekwa juu zaidi. Asante Mungu. Rika ya matorobosete. Asante Mungu. Tukiwa chini ya uwepo wa Mungu kwa unyenyekevu taratibu, naomba uketi kwenye siti yako. Siti taratibu kwenye uwepo wa Mungu, maana uwepo wa Bwana uko mahali hapa. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Sauti ya Bwana Yesu iko mahali hapa. Roko samato. Yes Lord. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yahweh. Rabababashika ya masoto. Risamato robo. Ndiyo maana tunajivunia kuwepo uweponi mwako.
Tukitoka nje ya uwepo wako tunafanya nini Mungu? Adui atatukamata, atatumeza. Adui atatukamata, atatutafuna. Ndiyo maana Mungu Musa akasema, Bwana usipoenda pamoja na mimi sitoke, kwa sababu ninajua siri ya kuwepo uweponi mwako. Baba, asante kwa neema yako. Tukiwa tukitulia chini ya Mungu, tutulie chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Ramasete. Tutulie chini ya uwepo wa Mungu. Haleluya. Yes. Asante Yesu.
Tunakushukuru Bwana, asante Yesu.